Jijini Tanga, na kitu pekee tulichokuahidi ni kukuletea taarifa, habari na ripoti zinazojiri kutokea hapa jijini Tanga. Na hapa tupo nyumbani kwa wagosi wa Ndima, Mbweha wa Pwani, kwa maana ya Coastal Union, na taarifa sahihi kutokea hapo utazipata kupitia afisa wa habari kwa klabu ya Coastal Union. Hapa tunamzungumzia Abbas El Sabri. Tupo naye hapa kusikia kikosi kikoje, maandalizi yako vipi, morali ya kuelekea mchezo huo wa Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wao wakiwa nyumbani lakini wakimkaribisha mgeni ambaye ametoka kucheza mchezo wake wa mwisho kwa idadi kubwa ya mabao na kuzikusanya alama tatu, lakini wao pia mchezo wao wa mwisho wametoka sare ya pasi kufungana katika uwanja huu wa Mkwakwani. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho ili tusikie mengi kutoka kwake yanayohusiana na Coastal Union, wagosi wa Ndima. Karibu kaka, kwema?
Safi bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Tunashukuru kabisa bwana.
Bana, tungependa kufahamu mpaka hivi sasa tumebakiza masaa machache kuelekea mchezo, hali ya wachezaji iko vipi? Pengine kuna taarifa yoyote mpaka hivi sasa ya majeraha na morali yao ikoje?
Kusema kweli tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kiko sawa katika kambi yetu, kwa maana ya utimamu wa wachezaji, lakini kiakili pamoja na kimwili ni kitu ambacho tunashukuru. Isipokuwa tutaendelea tu kumkosa Khatib Kombo, moja pia katikati ya wachezaji wetu kutokana na majeraha, lakini squad yetu nzima yote iko kamili. Kitu cha kushukuru pia kuna kurejea kwa mabeki wetu kina Feli Mulumba, alkadhalika pamoja na Mkroshia wetu ambaye alikuwa nje kifamilia kwa matatizo ya kifamilia, na amesharejea, kwa hiyo tutaungana naye. Lakini ukiangalia morali ya club ya wachezaji wetu kusema kweli iko juu sana, na hususan wachezaji wetu wote takriban kila mmoja huu mchezo anautaka, kila mmoja anautamani huu mchezo, na wote wanataka angalau tutoke na alama tatu katika mchezo huu.
Ugumu na urahisi uko wapi? Na mkiangalia kwenye msimamo hamko sehemu nzuri, si sehemu salama kuwa nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi. Mmejipanga vipi?
Ugumu wa mchezo huu unaweza ukaonekana tu kwa sababu tunacheza na Young African, kwa maana ya kwamba ukiangalia performance yao takriban kwa michezo mitatu ya mwisho, kwa maana yote wameperform, wameondoka na alama. Lakini ugumu huo huo ndio unaweza kawa pia ni urahisi, kwa sababu ukiangalia wenzetu wametoka katika mechi tatu hizi na mechi zote zilikuwa ni tough game. Kwa hiyo na walitumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa ni sababu moja ikawa ya urahisi kwetu sisi. Lakini sababu ya pili ya urahisi pia inawezekana ikawa ni mindset, kwa sababu wametoka kushinda mechi tatu mfululizo alafu zote kubwa, kwa hiyo wakawa wameona kama vile wameshamaliza. Sasa ile mentality au mindset ya ushindi wakiingia nayo uwanjani, hapo ndipo ambapo watakutana na kitu ambacho sio cha kawaida au ambacho hawakukitarajia. Na tunaona sisi urahisi wetu kwenye mechi ni huo, kwa maana ya kwamba wao wataingia na mindset ya ushindi hususan katika mechi ambayo wametoka kucheza dhidi ya Simba na wamepata ushindi mkubwa. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo sisi tutakapowapigia au tutakapowatandikia hapo hapo.
Ningependa kuuliza swali hili kwamba vilabu vingi si tu kwa upande wa Coastal wanapokutana na Simba na Yanga kuna namna ambavyo wanafanya game inakuwa tough, lakini kwa upande wanakutana vilabu vingine either Coastal na Ihefu, Coastal na Mashujaa, namna approaching ya game ile tough game, ladha ya football ambayo unatamani, sababu tatizo huwa linasababishwa na nini?
Sijui kwa vilabu vingine, lakini sisi Coastal ni giant. Sisi tunajihesabu ni giant. Tunapokutana na magiant kama hawa Simba, Yanga, Azam, nadhani unaona mpira namna unavyokuwa. Unakuwa ni mpira wa kigiant. Kama unakumbuka fainali ya Arusha ile ni moja katika mfano haya, au hata mechi yetu ya mwisho hapa dhidi ya Azam, mnakumbuka namna ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo sisi ni tofauti kabisa na vilabu vingine. Sisi tunakutana na vilabu vikubwa kama hivi, tunacheza mpira wa kikubwa. Na ndicho ambacho pia tunaweza tukakishuhudia leo katika mechi yetu dhidi ya Yanga. Kukaonekana mpira wa tofauti zaidi ya ule ambao pengine sisi tulipokutana na Namungo au tulipokutana pengine na Mashujaa au tulipokutana na vilabu vingine. Yaani tunapokutana na magiant kama hivi, kwa sababu na sisi ni magiant, ndio unaona sasa utofauti wa kimpira kati yetu sisi na vilabu vingine. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba leo mbungi itapigwa.
Alama tatu unaziona zikibaki Mkwakwani au kulingana na ubora wa kikosi cha mpinzani inakupa wasiwasi?
Hapana, ukitazama ubora wa Kikosi chetu huo ndio ambao mimi unanipa ishara ya kwamba tunaweza kuondoka na alama tatu. Kwa mfano, no doubt huku nyuma kwenye lango tumeshaonyesha performance ya Ley Matampi imeshaonekana kwamba ni goalkeeper wa aina gani. Back lineup yetu imeshajipambanua ni beki ya aina gani. Lakini hata holding midfield zetu zimeshajipambanua ni za aina gani. Tulikuwa na tatizo moja kubwa sana la ufungaji ambalo kwa wiki yote takriban hii mwalimu amejaribu kulishughulikia, ambalo hilo sasa tutakwenda kuona matunda yake siku ya leo.
Kwa hiyo tutegemee kuziona alama tatu zikisalia viunga vya Mkwakwani, kwa sababu itakuwa ni heshima wao wakiwa nyumbani.
Bila wasiwasi wowote tutarajia alama tatu dhidi ya Yanga, tutarajia alama tatu leo bila wasiwasi wowote. Na bahati nzuri, ili ujue kwamba hiyo ni jambo la uhakika, tumeplani pia kwamba mara tu baada ya mchezo huu wa leo kuna surprise kubwa sana ambayo tutaifanya kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wetu, ambayo ni zawadi tutawapa baada ya dakika 90 za ushindi.
Umekuwa na utaratibu wa kuahidi kwamba iwapo aidha mtafunga au mtafungwa, kuna jambo ambalo wewe utakuwa uko tayari kulifanya. Mchezo mliocheza na Simba uliahidi kwamba utakwenda ofisi za Times pale utafanya usafi, na ulitekeleza jambo hili kwa sababu bila kusema.
Hii ni mechi ya surprise. Hii tumeiweka ni mechi ya surprise na tumeandaa zawadi sisi ambayo ni ya surprise, na tumesema tutaitoa baada ya dakika 90 za ushindi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hii ni mechi tumeiacha hivyo. Itabaki kuwa ni mechi kwa ajili ya kuwapa furaha watu wetu. Kwa hiyo baada ya dakika 90, furaha za dakika 90, kuna furaha nyingine zaidi ambayo viongozi wameiandaa.
Afisa habari mwenzio kwa maana ya Ali Shabani Kamwe tayari yupo jijini Tanga na anatamba kweli kweli, kwa maana ule mnara wa 5G haukuathiri kwa aina yoyote.
Hapana, wao walitangaza kwamba wana sherehe. Hii mechi tutaitumia sisi kwa ajili ya kuvunja sherehe hizo. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi mbali na mambo mengine katika mechi hii ni kuinyamazisha nchi. Kuinyamazisha nchi na kuifanya sasa irudi katika mambo yake mengine ya msingi. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi katika mechi hii mbali na mambo mengine, lakini kuhakikisha kwamba tunarudisha ukimya wa nchi ili maisha mengine yaendelee.
Kwa mtahakikisha yale mateso ambayo anateseka nayo sasa hivi mtaani ni kwamba sasa mnakuyapooza.
Sisi hatuko hapa kumlipia kisasi yeye, lakini as our brothers katika ligi tunaweza tukanani
Mnaweza mkalipa kisasi kwa sababu ni haki pia.
No, sisi tutakachokifanya sisi, uhakika wa alama tatu kwetu ni muhimu, na tunahitaji alama tatu kwa sababu zetu sisi binafsi, kwa sababu ya sehemu ambayo tuko nayo, lakini naamini pia itakuwa ni faraja kwao, kwa sababu naamini siku zote tunasema adui yako mwombee njaa. Kwa hiyo nao wako huko, si ajabu wanaombea adui yao njaa. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi hakitatufurahisha sisi tu pekee, bali kitafurahisha kila mwanasoka wa nchi hii ambaye sasa hivi pengine kwa namna moja moja au nyingine alikwazika pengine na ushindi dhidi ya Young African uliopita.
Wewe ni mmoja wa watu ambao pengine unapata nafasi ya kuingia kwenye locker room na kumsikia mwalimu akiwa anazungumza nini na wachezaji. Yeye binafsi mwalimu anazungumza.
Mwalimu amewaambia wachezaji uzito na ugumu wa mechi hii, na amewaambia nidhamu ni kitu kikubwa sana katika mechi hii. Mechi dhidi ya Simba ilituadhibu kutokana pia kutokuwa kosa moja ambalo tumelifanya la red card ndio ambalo liliharibu taswira yote ya mchezo. Kwa hiyo mwalimu amesisitiza nidhamu ya mchezo na amesisitiza wachezaji commitment iwe ya kiwango cha juu. Yale ambayo mwalimu amewaambia katika pitch basi waende wakayatekeleze kama yalivyo. Hicho ndio kibwa mwalimu amewaambia wachezaji wake.
Wana Coastal Union sasa wanaozunguka jiji la Tanga na maeneo jirani na Tanga, unalipi la kuambia kuelekea mchezo huo wa Coastal yeye nyumbani, nyie mkimkaribisha mgeni wenu Dar es Salaam Africans?
Leo ni siku ya furaha kwa wana Coastal Union. Tujae kwa wingi uwanjani. Ni siku ambayo baada ya dakika 90 kutakuwa na surprise. Leo baada ya ushindi tutarudi hapa katika klabu yetu na tutacheza baikoko zetu hapa, tutacheza na ngoma zetu nyingine za Kitanga, tuendelee na furaha.
Coast, Coast.
Leo tutaisikia, itaendelea Mkwakwani kama kawaida, na tukitoka Mkwakwani tunarudi nayo hapa nani klabuni
Mara baada ya kuzibeba pointi tatu.
Baada ya alama tatu.
Kwa hiyo utasikia Coast mama.
Yote mimi nakwambia si hayo tu, nakwambia baikoko zetu zote hapa, nyimbo zetu zote za baikoko baada ya kumaliza club tutarudi nazo hapa tuje kuendelea hapa.
Shughuli itakuwa hapa.
Shughuli itakuwa hapa.
Bana, mi ni kushukuru sana. Tulikuwa hapa sisi kama Ayoma pamoja na msemaji au afisa habari wa klabu hii ya Coastal Union Abbas El Sabri. Ukimsikia hivyo akizungumza hali ya kikosi iko vipi, lakini morali, mwalimu amezungumza nini na wachezaji na wanazihitaji zaidi alama tatu ili kujinasua kutoka kule waliko, kujihakikishia nafasi nzuri ya msimamo wa ligi. Langu jina naitwa Jafe wa Mipango, lakini nyuma ya kamera anasababisha unapata hiki kwa ubora zaidi ni Babu. Hii ni Ayoma TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa maana ya kupata taarifa, ripoti na matukio mbalimbali yanayochapishwa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Karibu usalie nasi mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba unapata matukio yote yanayojiri kutokea hapa jijini Tanga. Kwa heri na nikwambie tu salia nasi.